Ni ngumu kufanikiwa. Yaani mfuko wako utatoboka hivi pale mshahara unapoutia mfukoni. Shangazi anaumwa, baba mkwe ana shida, mama anataka hela. Hivyo yani familia. Wewe si hauna mke, ngoja niongelee familia. Familia itainuka ina matatizo ya kuzidi kile kipato. Hagai 1:6.
Hagai 1:6, neno la Bwana linasema, Bwana Yesu asifiwe. Mmepanda mbegu nyingi, nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona ile ni hila kabisa ya adui ili mafanikio yako yasionekane. Kwa sababu katika kutafuta baraka zako huna ushirika na Mungu, huna heshima na Mungu, huenda hata ile baraka kidogo inakurudisha kule. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ni ngumu kufanikiwa kwa sababu iko roho imepandwa ya wewe kupata hasara kila siku, na ufahamu umefungwa, hauna namna ya kujivua kwenye hiyo roho, maana hutaki kuomba ila unataka kufanikiwa. Hutaki kufanya kazi na Mungu ila unataka kufanikiwa. Hutaki kumwabudu Mungu katika roho na kweli ila unataka kufanikiwa. Ni ngumu kufanikiwa. Lazima mipaka isimame na itakushtaki. Lazima ule uchawi wa maneno utasimama pale na utakushtaki ya kwamba ni ngumu kumfanikisha huyu, maana hajawahi hata kukuheshimu Mungu kwa mali yake. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna vitu wana wa Mungu tunavikosa kwa kukosa ufahamu wa kimungu. Hivi kama mtu labda anakushauri ya kwamba hili halitoki mpaka kwa mjomba wangu anaweza, halafu amekupa na gharama. Kwa nini wewe gharama ile usije kumjaribu Mungu ya kwamba ninakutumaini Mungu na si tabia yangu kwenda kule, nilishabadilishwa, nilishakuwa mwana, hivyo siwezi kurudi kuitumikia ile madhabahu, lakini ninanyanyua madhabahu yako Mungu wangu. Halafu ukachukua ile hela ukamheshimu Mungu, hautabaki vile ulivyo. Amina.
Amen.
Lakini unataka badiliko la kimungu, halafu umekaa na kutulia, zitaonekana zile roho za mavumbi zinazokataa kukuketisha kwa wakuu ili urudi kwenye ile hali yako, na utabaki tu unalaumu kwamba humuoni Mungu, humuoni Mungu kwa sababu humheshimu na humtumikii katika roho na kweli, ila ulikuja kwa Mungu kwa sababu ya mafanikio kiafya, kifedha. Badiliko la ndani halipo la kumheshimu Mungu, na ikawe tabia yako ya kwamba chochote kitakachoinuka. Unafikiri Daniel si aliwekewa mipaka mpaka anabadilishwa jina? Yeye haikumsumbua. Alibadilishwa jina, lakini akasema sitabadili tabia yangu, sitajitia doa, ile mradi namjua Mungu wa baba yangu. Mtu huyu lazima afanikiwe na atazaa na kuongezeka, kwa sababu hana popote pale anaposimama bila kumwita Mungu. Yaani yeye maisha yake ni Mungu kwanza. Baada ya Mungu ndo anakuja kusikiliza sauti ya mfalme. Kwa hiyo hata yakija majibu ya mfalme, anainama upande na kusema, Mungu, yale yalikuwa ya mwanadamu, naomba majibu yako Mungu. Saa hii nataka kutoka kupitia majibu yako Mungu. Hawezi kuiwekea muhuri ile kauli, atasikiliza kauli ya Mungu. Mungu naye ni mwaminifu, lazima awahi kukutetea ili akutoe kwenye lile shimo la uharibifu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ili tuonyeshe badiliko, yaani ya kwamba tunataka kufanikiwa, lazima tumtafute Mungu katika roho na kweli.
Tusiwe na ibada ya mazoea, tusimtafute Yesu kwa sababu ya jambo fulani, tusije kwa Yesu kwa ajili ya muujiza, tuje kwa kumaanisha kwamba maisha yangu na yakabidhi kwako Mungu. Hiyo roho tutaikuwa na roho ya kuzaa, roho ya kuongezeka, kwa sababu Mungu ataona ni kwamba hawa watu wanataka kufanikiwa. Yesu asifiwe. Roho za utasa hazitatajwa kwetu, kwa sababu yuko Roho wa Mungu tunayemheshimu, tunayemwabudu katika roho na kweli. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Twende tusome Mambo ya Nyakati sura ya pili 26.
Nyakati sura ya pili mstari wa 26.
Amina. Nyakati wa pili sura ya 26 mstari wa 5.
Nyakati wa pili na sura ya 26.
Mstari wa 5 soma mpaka wa 7.
Neno la Bwana linasema, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa anafahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabani na ukuta wa Ashdodi. Akajenga miji katika Ashdodi na katikati ya Wafilisti. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gurbaali na juu ya Wameuni.
Yesu asifiwe.
Amen.
Soma hapo Mambo ya Nyakati ili tuende kumaliza. Mambo ya Nyakati wa pili 24 18 mpaka mstari wa 22.
Nyakati wa pili 24 mstari wa 18.
Mpaka 22.
Neno la Bwana linasema, wakaiacha nyumba ya Bwana Mungu wa baba zao, wakatumikia maashera na sanamu. Ghadhabu ikawajia Yuda na Yerusalemu kwa sababu ya hiyo hatia yao. Hata hivyo akawapelekea manabii ili kuwarudisha kwa Bwana, nao wakawashuhudia, lakini hawakukubali kuwasikiliza. Na roho ya Mungu ikamjia Zekaria mwana wa Yehoyada kuhani, naye akasimama juu ya watu akawaambia, Mungu asema hivi, kwani ninyi kuzihalifu amri za Bwana hata msiweze kufanikiwa? Kwa kuwa mmemwacha Bwana, yeye naye amewaacha ninyi. Basi wakafanya shauri juu yake, wakampiga kwa mawe kwa amri ya mfalme katika ua wa nyumba ya Bwana. 22. Neno la Bwana linasema, basi hivyo mfalme Yoashi hakukumbuka wema ambao Yehoyada baba yake alimfanyia, bali alimua mwanawe, naye alipokufa alisema, Bwana na ayaangalie haya akayatakie kisasi.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa tunataka kufanikiwa, lakini katika kufanikiwa hatuna kufuata maelekezo ya Mungu. Tunaiasi sheria ya Mungu, lakini tunataka kufanikiwa. Na imefika wakati hata ikiwepo neno la kinabii, yakiwepo maonyo, hatutaki kuambatana na mtu huyo, ila tunataka tufanikiwe. Watumishi wa Mungu, Mungu amewaweka wawe wasema badala ya Mungu. Pale tunapoona ya kwamba kipo kitu kinanitindikia katika mipaka yangu, ninataka kuinuka lakini nazuiliwa, ninataka kutoka lakini siwezi, kuna mfalme huko ananitishia, kuna maneno ya kejeli yanasemwa kwa ajili yangu. Mwana wa Mungu, pale utakapoendea lipo neno jema kwa kuhani, maana vinywa vyake, kinywa cha kuhani kinanena maarifa. Sasa tunashindwa kufuatilia yale mafanikio, na muda mwingine tunawapiga hivi kwamba tumechoka kufunga, tumechoka kuomba, kila siku habari ni zile zile. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Muda mwingine hata likiwepo neno la ufunuo kwake, Kwamba tupige mizimu sasa. Iko roho isiyopenda utoke pale, inakwambia hapana, inayo imeshatuchosha. Maana hata waimbaji wanachelewa, alafu muda unaenda. Nataka nikuonyeshe roho ya mavumbini isivyotaka uinuke, maana imekushusha pale ili usije kuketi na wakuu, usiinuke kwa chochote kile, na inakupa na vifungu muda mwingine vya kujifariji. Tukikuuliza tu kwamba imeandikwa wapi, kunakuwa na kamgogoro, maana halipo hilo neno, ila limetengenezwa na ile roho ya mavumbini likawekewa na muhuri, kwa sababu umelala kiroho, umesinzia kabisa, unasikia kuchelewa, hata ibada inachelewa kuisha. Mwana wa Mungu, ile roho ni ngumu kukutoka, yaani utabaki pale. Ukisoma habari tuliyoisoma, wale watu walitaka kufanikiwa, lakini hawakuwataka manabii, hawakutaka kuambiwa chochote cha kimungu, lakini wanataka mafanikio. Ashukuriwe Mungu aliyefanya hivi. Kama hawataisikia kama hawatasikia na kuitii sheria ya Mungu, kufanikiwa kwao hakupo. Ina maana mimi na wewe leo kama tunataka kufanikiwa kwa jambo lolote, kwanza tumjue Mungu wa kweli, pili tuitii maagizo ya Mungu kwa hali yoyote yatakavyotuijia. Lakini hawa watu wanamwabudu Mungu, badala ya kumwabudu Mungu wametengeneza mfano wa Mungu. Ni mti wamechonga, wanasema Maashera ni Mungu mke anachongwa kwa mfano wa mti. Maana ya hayo Maashera, wanaacha kumwabudu Mungu katika roho na kweli, wanaenda kuiabudu miungu. Halafu ukija hapa unaanza kulaumu eti mimi sifanikiwi. Wewe unamwabudu Mungu yupi? Mbona sisi tunapomuita anaitika? Ina maana unachokiabudu hukijui. Upo mahali hapo unataka kufanikiwa, lakini kule nje una miungu. Na unataka ukishindwa kufanikiwa uje uchafue madhabahu ya Mungu kwa maneno yako. Yesu asifiwe. Mchana wa leo Yesu na akukemee, kwa sababu ni vibaya kujichanganya na uovu halafu kuja kudai haki yako kwa Mungu. Hufanikiwi kulingana na tabia. Mungu anaogopa kukufanikisha, maana anajua ukipata tu chenchi. Juzi nikasema tutakuua, maana utaenda kufanya mabaya zaidi. Sasa Mungu kwa nini akufanikishe? Sasa unabaki ni ile roho ya kushindwa imekuatamia, roho ya kucheleweshwa imekuatamia, roho ya kugagaa. Yani unajua uvivu ni roho. Amina, amina. Hebu chapia makofi kama hujalala. Uvivu ni roho na haitaki mtu afanikiwe. Huwa naona kuna mifano pale kwangu, mnapanga kabisa kwamba saa 6 tunaenda kuomba Mungu. Ikifika saa 6 mwingine ana ugonjwa fulani, yani ni ile roho tu ya uvivu imemwatamia. Kumbe leo lilikuwa jibu lake kwa Mungu, ili Mungu aweze kukutana naye katika usiku ule wa manane, anapoleta haja ya moyo wake kwa Mungu, anatiwa usingizi wa hatari. Halafu anakuwa anajipa moyo ya kwamba ataenda na kesho. Na kesho ikifika ile roho iko na wewe, kwa sababu ulishindwa kuitoa siku ya kwanza, inaendelea kuwa tabia yako kwamba mimi huwa sio wa maombi ya usiku, tutakutana kesho tena ni saa 4:30. Halafu saa 7 ikifika umeshakasirika sana, unataka ukadhihirishe mapenzi yako huko. Ya Mungu yametosha, maana yana mipaka, lakini kupitia mpaka unaomwekea Mungu unataka akuongezee nini? Sasa mwana wa Mungu, utabaki pale kiroho chako na hizi roho hautazitoa kwa sababu umeshindwa kumheshimu Mungu. Umekuja kwa Mungu kwa ajili ya mafanikio, umeshindwa kumpenda Mungu. Umekuja kwa Mungu ili akuponye.
Umeshindwa kumtumikia Mungu. Umekuja kwa Mungu ili ukutane na ule muujiza. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Pale unapoona ya kwamba baraka zinakaribia, adui analeta roho ya uvivu, unachoka. Yaani ili usifike tu pale. Anajua huyu anafanikiwa sasa anaenda kuniacha. Acha niweke uzito. Asijisikie hamu ya kuabudu, asisikie hata hamu ya kukutana na mpendwa, maana nimeweka mipaka. Ataendelea kuwa hapa hapa ili aweze kunitumikia katika ule ufalme wa kwangu. Na ufalme wa Mungu unatekwa na wale wenye nguvu. Amina. Ni ngumu kukupata ufalme umelala kitandani, ni ngumu. Ndio maana Yesu hata akikugawia ufalme kidogo ule wa siku ya kwamba ufalme wako uje, umeshinda salama, umekula, umeshiba, unalala mpaka asubuhi. Yaani hebu fikiria, hiyo ni sehemu ya ufalme kidogo. Yaani huwezi hata kupigia simu wapendwa, maana unayo amani, umeshiba kiasi cha kutosha na unataka Mungu akufanikishe. Sasa baraka za Mungu zinaangalia hivi, huyu jana nilishusha ufalme wangu pale, alikuwa na kipi kipya cha kunirudishia mimi kama Mungu utukufu, ili niweze kusimama na kumfanikisha. Mungu ananyamaza. Haleluya. Ananyamaza kabisa na kuona mwanangu huyu hana nalo liheshimu zaidi ya kudhihirisha mapenzi ya haja ya moyo wake, ndipo anapokuja kunitafuta. Hivyo ili tufanikiwe mchana wa leo, ziko roho ambazo bila kuinuka kwa nguvu hatutatoka kwenye roho ya mipaka. Hufanikiwi kwa sababu ya mipaka. Ipo roho ya kucheleweshwa, hufanikiwi kwa sababu ya ile roho inafanya kazi. Inajua baraka zikichelewa lazima utamkana Yesu, utagairi. Ipo roho ya kukurudisha mavumbini, huinuki, muda wote umechoka, muda wote wewe una mambo mengi na unataka kusimama. Ni ngumu mwana wa Mungu kufanikiwa. Hata katika huduma usishie kuimba, tafuta na vitu vya kimungu vingine. Ukilizika na ile roho ya kuimba tu unakwenda kuketi, basi kiroho chako kitakuwa hapo na mafanikio yako ni magumu, na mwisho wa siku inakurudisha mavumbini, maana inajua kabisa ameshindwa. Haleluya, haleluya! Chapia Yesu makofi ya nguvu wakati wewe unasimama.